Mara ya kwanza kama unafungua programu ya Adobe, nimeandaa hii hapa program kwa ajili ya watu wanaoanza kutumia Adobe, au kuna vitu fulani labda utakuwa hujavifahamu, maybe wewe unaona vinafanyika lakini hujajua vinafanyika vipi. Lakini ndio mwanzo pia katika kuandaa video lazima ujue mambo mengi. Kwa ndio maana nimeanza kwa mwanzo kabisa, tuanze mwanzo mpaka mwisho, then tutakuja kwenye trick na tips, maujanja ya Premiere Pro. Kwa hiyo hapa nataka kusema tutaanza na format, video format, namaanisha format ya video wakati una input. Unapokuwa una input video yako lazima iende na format ambazo zinatakiwa. Lazima ujue clip zako ni za namna gani na unataka kutoa video aina gani. Kwa hiyo lazima utambue hilo. Kwanza kabisa kuna kurename hapo ambapo katika uandike project yako na iandika vipi. Kwa hapo tafuta, taandika, mimi nitaandika Oka. Oka jina langu la utoto hivyo. Kwa ukisha rename hapa, mambo mengine unaachana nayo. Kuna hii time code ipo sahihi. Kwa hapa kuna kuchange hii capture format, maana video yako imetoka kwenye nini. Kwa kama imetoka kwenye DV, na maanisha DVCAM, umetumia DV, utaweka kwenye DV hapa, maana itakuwa hivi DV. Ili format yako itaenda iendane na DV, utakavyo export sikusumbue, video itoke kwenye quality ambayo inafanana na format ulioshutia. Kwa hiyo kwa vile video zetu ni za kadi, tutaenda hivi, tutaweka HDV. Kwa kama tumia video ya kadi lazima iwe HDV hivyo. Kwa baada ya hapo unakuja una press okay. Hakuna maelezo mengi sana, una press okay unaposhamaliza. Okay, hii inaniambia sequence ipo, lakini sana okay, haina shida kwa sababu sequence ipo the same thing, haina shida. Kwa ukishafungua Premiere Pro kama hivi, ushaweka, umesha set pale, umesha rename na nini, unaikuta ikiwa hivi blank, haina kitu. Ushanielewa? Kwa hapo unatakiwa utengeneze sequence ambayo itafanana na video yako. Unataka sequence ya nini? Maybe unataka video HD ngapi? Kwa hiyo utakuja hapa juu kuna options za mambo mengi kwenye Premiere Pro. Kwa hiyo utakuja first thing utafungua file, then new. Kwenye new hapa kuna mambo mengi, kuna project, kuna team project na sequence. Sisi tunataka tufungue sequence. Sequence ndio ile ambayo inabeba format nzima ya video. Sequence ndio inabeba video yako. Kwa sequence ndani yake ndio kuna frame za video, maana kuna hizi frame za wide screen na nini na nini na nini, mambo mengi. Kwa hapo utakuja kwenye sequence, utafungua sequence. Ukishafungua sequence utakuta kitu kipo kama hichi, kwa sababu nishafungua mwanzo ndio maana ipo hivi. Lakini ukishaifungua utakuta hivi. Kwa hizi ndio sequence. Kuna option nyingi, kuna Canon hapa, kuna digital SR, lakini format konki, format ya kijanja ya HD ni hii hapa ARR 1. Kwa uta press unaifungua hivi, utakuta kuna 1080p na 2880p, lakini sisi tunataka 1080p ambayo ni full HD. Hii ndio full HD. Ukisikia full HD basi ndio hii hapa. Kwa hiyo unafungua hiyo full HD. Kuna format nyingi, kuna hii 23.976. Hii ni full frame, maana yake ndio hii inakuwa imejaa kwenye 1080, ni frame ambayo imekamilika. Lakini kuna hizi zingine 1080 24, 1080 25. Hapo utaweka 1080 23.976. Kwa hiyo ndio sequence sasa. Hii hapa ndio sequence yako ya HD. Kwa hiyo utabonyeza okay tu, haina mbwembwe. Hapo unakuta blank. Maana hii monitor yako imefunguka, inaitwa source, inaitwa monitor, project monitor. Hapo ndo kazi yako itaonekana. Ushaona? Kwa upande wako kushoto uta import kazi, unaikuta hii ni sequence yako. Hapa inasubiri sasa clip. Kwa uta right click. Uta right click kama hivi. Mimi nitachukua video yangu hii hapa. Kwa hiyo utaenda kuitafuta video yako na kokote kama una clip uta import. No, hii imekataa. Tuta import tena. Mimi nitachukua desktop, go to my desktop, then I will this interview for Mabokela. I just open this interview for Mabokela, then just direct go to my clip. I will see some clips here. I see clip here, so I will take this clip.
Kwa nita import hiyo clip, inakuja kama hivi, lakini hii clip itakiwa iweke kwenye timeline ili iweze kuifanyia kazi, lakini hii clip inakuwa ipo ndani ya hiyo sequence yako ya kwa make sure na ibe just drag and drop. Hapa haina haja ya kufanya mambo mengi, unabonyeza tu okay ku keep existing setting, unagonga okay kwenye blue hapa kama hichi, maana video tayari ishakuja hapa, imejaa. Unaona imejaa kwenye kioo kwa sababu inaendana na sequence yake, lakini sequence ingekuwa mbovu, hii picha isingejaa kama viendani, na hata utakavyotoa wakati wa kuexport itakusumbua. Inaweza katoka video na sauti peke yake, unaweza kukuta video inatoka peke yake, sauti peke yake. Kwa ni vitu vya kuchunga. Sequence ni kitu kikubwa sana. Kama hivi